So leo tume flag off chakula ya kubenefit 24,000 household in Isiolo County for each 10 wards. And the statistics tumepata kutoka National Drought Management Authority, na kila family watakuwa wanapata ugali kilo 6, mchele kilo 5 na lita 1 ya mafuta. Na tunaambia wale ambayo wamepatiwa jukumu ya kugawia wananchi chakula, hiyo chakula lazima ifikie nini? The intended what? Family. Na mimi nataka kuambia ward administrators, chakula isipofikia intended family, mimi nitawapiga kalamu. Na chakula iende kwa family ambaye ni vulnerable. But kama governor nitatembea impromptu, kutembea kwa wards difference, kuangalia vile chakula inafanya nini, inagawa, tuhakikishe wananchi wamefanya nini, wamepata chakula. Pia naomba.
Wakati mwingi chakula huwa inapotea kwa njia, huwa inapotea kwa njia, na naunga mkono governor, yule mtu ambaye atahusika kudivert chakula ama kunyang'anya mama wazee chakula, tutashika, tutawachukulia hatua. Hiyo tabia imekuwa hapo zamani ya kwamba chakula haifiki vile inatakana ifike kwa wananchi.